Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, baraka yetu, nuru yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika ikiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Shaaban, ikiwa tuelekea kuingiliwa na mwezi ambao kwamba wengi wa waumini wakiusubiri kwa hamu, ni muhimu tukumbushane mawili matatu katika huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, na tupanane naswaha mbili tatu ambazo tutatufaa katika kusimamisha ibada zetu ndani ya miezi hii. Nakumbuka au namkumbuka sahaba mtukufu Bwana Usama bin Zaid radhiallahu anhu, wakati akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ya Rasulullah, mimi ndani ya hii miezi mingine sikuoni kufunga wewe sana kama namna inavyoingia mwezi wa Shaabani unavyokuwa unaufunga wewe kwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu Bwana Usama akimwambia, kwa hakika Shaabani ukiutazama utauona ni mwezi ambao kwamba watu wengi wameghafilika nao, kwa sababu ni mwezi uko baina ya Rajab na Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi wameusahau mwezi huu, na watu hawafahamu ya kwamba mwezi huu ndio mwezi ambao kwamba amal hupandishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Bwana Mtume akamweleza Bwana Usama ya kwamba mimi ukiniona nakithirisha kufunga Shaaban, napenda amali zangu ziangatishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila hali ya kwamba mimi nimefunga nina saumu. Tafsiri yake ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha sisi wenye pupa na kutaba yale mambo yake ya kuwa mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba amali hupandishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume ilikuwa akipenda kwamba amali zake zipandishwe na yeye amefunga, basi na sisi tupende kufuata huu mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuwe ni wenye kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu ili amali zetu zende zikapandishwe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tupate malipo na alhali sisi tumefunga. Lakini pia vile vile bila ya kusahau, pengine waweza kuona katika sisi labda twataka kukimbilia kufunga. Hii ni sunna ambayo kwamba alikuwa akiifunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tukawa tumesahau kwamba tuna na madeni ambayo kwamba yalitupata katika ima ni Ramadhani iliyopita, na maal asaf kuna wengine wana Ramadhani mbili, wana Ramadhani tatu, sijui wamezipangia nini Ramadhani kama hizi. Kwa hiyo huu ndio wakati ambao kwamba ni mzuri, una afya yako umzima, yale madeni yote ambayo kwamba uko nayo ya miezi iliyopita ya Ramadhani, hakikisha haitoingia Ramadhani hii ambayo kwamba yatufuata ila madeni haya umemalizana nayo, ili usende ukapata kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawa huna sababu ya kumweleza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya pia ni masala muhimu sana watu wapate kuyafahamu ya kwamba ni makosa sana ikiwa mtu atakuwa mwili wake ni mzima, yuko sawa kabisa, kuweza kuliwacha deni lake la Ramadhani ambayo kwamba imepita mpaka ikaingiliwa na Ramadhani nyingine, jambo ambalo kwamba wengine hulifanya na wasijue kwamba kuna tatizo gani. Endapo wewe utaiacha Ramadhani yako iliyopita mpaka ikaingiliwa na Ramadhani nyingine, wakati ukiwa walipa yale madeni ya huku nyuma, Hutoyalipa hivi hivi, itakubidi tena ulipe pamoja na kutoa vibaba kwa idadi ya zile siku ambazo kwamba wewe umeziwacha. Tusiwateni mpaka tufike masala ya kutoa vibaba, tuzifungeni saumu zetu za nyuma ili tulipe haya madeni. Huu ndio wasia wangu ambao kwamba nimependa kuzungumza na wazee wangu, kuzungumza na mama zangu, kuzungumza na mabarobaro wenzangu katika huu mwezi wa Shaaban. Wale ambao kwamba hawana madeni, basi tukithirisheni kufunga ndani ya mwezi huu, na wale ambao kwamba wana madeni, kwanza tumalizeni yale madeni, kisha tuingie kufunga huu mwezi wa Shaaban ili amali zetu zipandishwe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi tumefunga, ikiwa niloyazungumza ni mazuri, ni taufiki itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna taksiri zozote hizo zotoka kwangu na kwa shaitan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.